Nimeongea na contractor, nimeongea na jamii ya hapa, nafikiri kila kitu inaendelea vizuri. Nimesema ya kwamba barabara hii itaboresha usalama, pia itaboresha uchumi wa sehemu hii ambayo kwa muda mwingi imebaki nyuma kwa sababu ya kukosa miundo misingi sana sana ya barabara, lakini vile vile miundo misingi ya stima na network ya simu ama miundo msingi wa simu. Kwa hivyo hii barabara itatusaidia kumaliza uhalifu na kupunguza visa vya uhalifu, aidha wizi wa ng'ombe ama maneno ya ugaidi ambao walikuwa wanatega mabomu katika barabara ya ardhi. Sasa hii lami itaangamiza hiyo utumizi wa barabara kwa njia hiyo. Hapa Isiolo niseme saa hizi tunavyoongea, mnajua ya kwamba tumekuwa nyuma sana. Isiolo, Marsabit na Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera imeachwa nyuma sana kwa miaka zaidi ya 60. Mnajua ile lami tulikuwa naye tu ni hii ya kutoka Maua inakuja Kina inaenda Garbatula, si ni kweli? Kutoka hapo ni ile inatoka pale ya Nanyuki ama Meru inakuja pale Isiolo Town inapita ile pande ya Archers Post inaenda Marsabit kupitia Laisamis inaenda mpaka Moyale, si ni kweli? Lakini sehemu nyingine yote hakukuwa mambo ya barabara hapa. Kuna ile tunaweka lami, najua hii yetu bado, hii ya EU bado tunaweka to bitumen standards, lakini mimi nimeamrishwa na hawa wananchi nirudi nitafute lami ya kumalizia hii barabara yetu hapa na moja. Na katika hizo sehemu 11 zimepewa contractor 7. Contractor wengine wako na sehemu moja, wengine sehemu mbili. 7 contractors, 11 sections. So next week, by the grace of God, I'll come back here to inspect progress in parts of that road that are being constructed as we speak.